Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anafuatilia na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu, na kama ambavyo nimekuonyesha huko nyuma kwamba tumeitwa ama tumeokolewa ili tuwe watu tunaobeba jina la Bwana, na tuwe ama watu wanaoitwa, ngoja nikusomee vizuri kwenye nani, inapendeza zaidi nilivyoiandika kwenye kitabu cha, nirudie tena kitabu cha Imani Makini. Anasema Mungu alituokoa ili tuwe watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano na sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo hilo ndio kusudi la wokovu. Hilo ndio kusudi la wokovu. Na tunapokuwa tumeitwa, tumekuwa watu wa Mungu, kuna namna ambavyo inatarajiwa tuenende kama watu wa Mungu. Na kwa sababu kuna Mungu ana matarajio yake, na kwa maana hiyo tunapojua matarajio ya Mungu, basi tunaweza tukajipanga, tukakaa katika nafasi ili kuruhusu hayo matarajio ya Mungu yaweze kutimia na kudhihirika katika maisha yetu. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, na kwa maana hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge ili uweze kuunganishwa. Namba utazisikia kule mwishoni. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine na waweze kusikiliza, na umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa kujitoa kwako. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner, nakukaribisha uweze kuwa partner. Na inawezekana sasa mimi sitaki kuwa partner mwalimu, sina sababu hiyo. Okay, kama unasikiliza hili neno, neno linakubariki, neno linakujenga, linakuimarisha, hebu basi jifunze kutoa sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya hilo neno. Na hiyo sadaka ya shukrani sisi tutaitumia kuwafikishia watu wengi zaidi Injili ya Kristo na maisha yao yaweze kubadilika. Na hivyo Mungu anapopata shukrani, basi na wewe unakumbukwa katika hiyo shukrani. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kama tulivyosema, tunaangalia kusudi la wokovu. Wiki ni ya kwanza tulikuwa tunaweka utangulizi, nikiwa na bana zaidi katika mambo fulani fulani kabla ya kuanza kukuonyesha faida ambazo utazipata baada ya wewe kuwa mtu wa Mungu. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kwanza tuna wajibu gani. Tuna wajibu gani? Na kwa maana kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kwenye Wakorinto. Kwenye Wakorinto Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Korinto, anasema anawaita ni kanisa la Mungu, kama unakumbuka vizuri. Tena tukaangalia pale, alafu tutaenda tena kwenye Matendo, alafu turudi kwenye Yeremia tena. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, Mtume Paulo anasema kwa kanisa la Mungu, ule mstari wa pili, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watu wa Mungu, ama walioitwa wawe watakatifu. Nikwambia mtakatifu maana yake ni mtu wa Mungu. Walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Tukaanza kuangalia kipindi kilichopita kwamba sisi ni kanisa la Mungu, tumeitwa kuwa kanisa la Mungu. Sasa nikakupeleka pia kwenye Matendo ya Mitume, kama unakumbuka Matendo ya Mitume mlango ule wa 20 na mstari ule wa 28. Matendo ya Mitume 20:28. Angalia kitu kizuri hapa kinazungumzwa. Anazungumza, anasema hivi. Anasema jitunzeni. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anawaaga wazee ama wasimamizi waangalizi wa kanisa kule Efeso. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa nilikuwa nimezungumza kidogo na watu ambao ni wasimamizi waangalizi wa makanisa, kuwapa angalizo kuhusu aina ya watumishi, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti ambao wanawapokea katika makanisa yao. Usipokee mtu ni mtu tu.
Lazima tufuate utaratibu wa kwenye Biblia. Sasa anasema hili kanisa ni kanisa la Mungu na Mungu amelinunua hili kanisa kwa damu yake mwenyewe. Tukiingiza wazo jingine hapo ambalo tunalipata katika Mathayo 16, Bwana Yesu anazungumzia habari ya kanisa. Sasa tena tukaone kitu kimoja. Twende kwenye Mathayo 16. Mathayo 16, Mathayo 16, Mathayo 16. Tutaanza na mstari wa 13, tutaenda mpaka kwenye mstari ule wa 10 na ngapi? 18. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Okay. Bwana Yesu anasema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Moja, kanisa ni la nani? Bwana Yesu anasema kanisa ni la kwake. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Ndio maana tunaambiwa kanisa la Mungu ambalo amelinunua nini? Kwa damu yake. Nani huyo? Yesu Kristo alimwaga damu yake mwenyewe akalinunua hilo kanisa. Anasema kanisa ni la kwangu. Alafu pia Bwana Yesu anasema kitu kingine, anasema nitalijenga kanisa. Kwa mjenzi wa kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwenye kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kumbuka Yesu Kristo ni Mungu. Na aliyenunua, aliyelipia gharama ya kulipata hilo kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe, alimwaga damu yake. Kwa kanisa sio la mtu fulani, kanisa sio la Huruma Gadi, kanisa sio la mtume na nabii, kanisa sio la Papa Francis ama kiongozi mwingine yeyote. Na hata ukimuuliza atakwambia kabisa najua mimi nasimamia kanisa la Mungu. Kwa hiyo viongozi wote sehemu mbalimbali duniani ambao ni waangalizi wa makanisa pasipo kujalisha dhehebu lolote, wao wanaangalia kanisa la Mungu. Sasa kanisa ni nani? Bwana Yesu anatueleza kanisa ni nani hapa. Anasema kwamba kanisa ni yule mtu ambaye amepata ufunuo kuwa Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kuwa Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema huyu aliyepata huo ufunuo, basi huyo anakuwa ni mwamba wa kanisa, anakuwa ni sehemu ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo nadhani ndio linaeleweka. Kwa hiyo napata shida saa nyingine kuona watumishi wanakosa usingizi kwa sababu ya kanisa. Kwamba unahangaika, unataka kanisa likue, unataka kanisa litanuke, mpaka unakosa usingizi, mpaka unapata vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kanisa sio la kwako, kanisa ni la Yesu Kristo. Na tukirudi kule kwenye Matendo ya Mitume, anasema aliyekuweka uliangalia leo kanisa ni nani? Aliyejenga kanisa ni nani? Yesu Kristo. Kanisa ni la nani? La Yesu Kristo. Aliyekuweka uwe mwangalizi wa hilo kanisa ni nani? Roho Mtakatifu. Na kwa maana unatakiwa kumsikiliza na kupata maelekezo kutoka kwake nani? Roho Mtakatifu. Sasa saa nyingine tukirudi kule kwenye Matendo ya Mitume, unajua tuongee mambo machache hapa. Kuna vitu vya kuvigonga gonga kuviweka sawa. Maana nimeshasikia, unajua kuna vituko tena Matendo ya Mitume tena. Kwa hiyo tumeona kanisa ni la Mungu kwa maana ya Yesu Kristo, anayejenga kanisa ni Mungu kwa maana ya Yesu Kristo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tena kwenye Matendo ya Mitume 20 alafu mstari wa 28. Anasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Sasa saa nyingine nizungumze kidogo hapa kuhusu, maana tunazungumzia watu walioitwa, watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Nimesikia wakati mwingine na nimeona kwamba wapendwa wanakaa alafu wanashauriana. Okay, ngoja nitoe story hii alafu utanielewa. Miaka mingi iliyopita hapa Dar es Salaam, kuna kanisa moja la Bishop David Oyedepo linaitwa Winners Chapel. Of course makao makuu yako Nigeria. Kwa hiyo alikuwa ametuma, kuna mwakilishi wake Dar es Salaam, Bwana akawa anafundisha vizuri, na baadhi ya wapendwa wakamwambia, mtumishi, unafundisha vizuri sana, tunafurahia neno unalolifundisha. Kwa nini unakubali kuwa chini ya mtu mwingine? Kwa nini usianzishe kanisa lako mwenyewe, alafu sisi tutakusupport, sisi tutakuunga mkono? Kuhusiana na hela za kuendesha kanisa usiogope. Maana Winners Chapel ni makanisa ya watu wana uwezo. Kwa hiyo yule ndugu akashawishika, akaenda zake Nigeria kusalimia. Aliporudi akaamua kutoka kuwa chini ya Winners. Wakaenda wakaanzisha kanisa, wakaliweka pale Mwananyamala. Sasa huyu ndugu, kumbuka ni sio Mtanzania, watoto wake wanasoma international school, na kwa maana hiyo wanalipiwa hela nyingi, lakini pia inabidi apangishiwe na nyumba na nini na nini. Kwa hiyo wakaenda wakameguka watu kwenye ile kanisa, wakajitenga kutoka kwenye kanisa la Winners, wakaenda wakamsupport huyu mtumishi kutoka Nigeria. Unajua kilichotokea? Sio tu kwamba wale wote waliotoka naye walianza kufilisika, lakini pia ikafika mahali wakashindwa kumhudumia, na ikasababisha yule bwana akaingia kwenye matatizo mpaka akapigwa na kiharusi. Kwa hiyo akawa amepooza upande mmoja. Kwa hiyo ameondoka hapa, amerudishwa Nigeria, maisha yake yameharibika, ameharibu na maisha ya familia yake. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni hichi. Huyu ndugu alifanya makosa na hawa washirika walifanya makosa. Walisahau kwamba anayeweka watu kuwa waangalizi, anayemweka mtu kuwa mwangalizi katika kundi ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni la Mungu, na kwa kuwa kanisa ni la Mungu, Mungu ndiye anayeamua nani anafaa, nani hafai kwenye kusimamia na kuangalia watu wake. Kwa hiyo ninyi wapendwa, hamwezi mkakaa tu mkasema fulani anahubiri vizuri sana, tunataka watu wasema fulani unahubiri vizuri sana, wewe kaanzisha kanisa, sisi tutakuunga mkono. Ninyi mnavuta bangi mbichi ya mchana, mnatafuta matatizo. Mnatafuta matatizo. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Nigeria amepata matatizo, maisha yake yakaharibika, sio kwa sababu Mungu alimwadhibu. No, Ibilisi alishughulika naye. Kwa nini? Kwa sababu amejiingiza kwenye kitu ambacho hakuwekwa na Mungu kukifanya. Kwa hiyo hatukimbilii tu kwa sababu fulani anajua kuhubiri vizuri. Sio kama unanielewa. Hivi vitu havieleweki sana kwenye kanisa. Na wewe kama ni mtumishi, usipokuwa mwangalifu, unaweza ukapotoshwa na hawa unaowaongoza, wakakusifia, wakakuvimbisha kichwa, alafu mwisho wa siku ukachukua maamuzi ambayo yako kinyume na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo anasema anayeweka watu katika nafasi ya uangalizi ni Roho Mtakatifu. Wengine wachungaji wengine wanaweka watu wao wasaidizi wao kwa sababu wana uwezo. Kwa sababu tu fulani ana hela na uwezo, basi anasema wewe utakuwa mchungaji msaidizi, wewe utakuwa mchungaji mwandamizi. Mtu neno hajui, mtu neno hasomi, hafanyi ushirika na Mungu, huyu mtu tabia yake mwenyewe ni kizungumkuti, alafu anasema wewe utakuwa msaidizi wangu. Kwa sababu tu ana hela, unataka umbane akae kanisani kwako. Unasema wewe utakuwa sio kwenye nafasi. Sikiliza, anayeweka watu kwenye nafasi za uongozi, nafasi za usimamizi ni Roho Mtakatifu. Sio wewe. Sio wewe mchungaji ama mtume na nabii kiongozi, wala sio washirika wako. Ni unarudi kwa mwenye kazi. Mwenye kazi atakueleza nani ana sifa, nani anafaa kuwa kusimamia. Na sio nyepesi. Sio nyepesi. Na shida ni kwamba kwenye makanisa yetu leo hii kila mtu anataka cheo. Kila mtu anataka cheo, anataka kujitutumua. Mwingine anataka cheo kwa sababu ana hela, mwingine anataka cheo kwa sababu ana masters, ana PhD. Anasema kwamba mimi nimesoma sana, kwa natakiwa ni haiendi namna hiyo. Msimamizi wa kundi la Mungu, msimamizi wa kundi la Mungu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayepanga nani awe mwangalizi. Nani awe mwangalizi. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo siku nyingine utakapofika mahali ukakutana na huo mtego, usifanye. Usifanye. Nimeshaona katika muda wangu wa kufanya huduma, kuna wakati fulani wapendwa fulani wakaamua kuondoka. Haikuwa na shida, sikuwa na shida sababu sikuwa na ugomvi nao, lakini kilichoniudhi ni kwamba hawakuniaga, lakini that was not a problem. Lakini kilichotokea sasa, matokeo yake ni kwamba baadhi ya watu ambao waliondoka nao wameenda, maisha yamekwama. Kwa hiyo kwa siri huwa wanarudi kuja kunitafutia, mwalimu nimsaidie, nimekwama, panisaidie kuniombea hii. Na of course nawahudumia kwa sababu ni watu wa Mungu, lakini maana yake ni kwamba sehemu walipokwenda wamekwenda kwa mtu ambaye kuna uwezekano, sisemi ndivyo ilivyo, kuna uwezekano sio Roho Mtakatifu aliyemweka katika hiyo nafasi. Ni mtu tu alihisi kwamba nina kipaji kizuri na uwezo mzuri, ngoja nikaanzishe. Matokeo yake unaenda kuangamiza maisha ya watu. Hawa watu ni watu wa Mungu. Hili kanisa ni kanisa la Mungu. Sasa nirudi kwenye ile pointi ya kusema kwamba mlilishe hilo kundi. Tukaenda kwenye Yeremia 3. Nadhani muda wangu haukunitosha, kwa hiyo nirudi kwenye Yeremia 3 tena, ule mstari wa 15. Tuweke mambo vizuri. Yeremia 3:15.
Maana vitu tusipofafanua hivi saa nyingine vinaleta ukakasi. Yeremia 3 na mstari ule wa 15. Anasema hivi, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu na ufahamu. Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hawatafanyika hayo. Naomba mstari wa 16 ni usome labda kwenye tafsiri ya Neno, tuone kama umetoka vizuri. Ama nianze na Biblia ya Habari Njema kwanza. Anasema hivi, siku hizo wakati mtakapokuwa mmeongezeka na kuwa wengi nchini, watu hawatalitaja tena sanduku langu la agano, hawatalifikiria kabisa, wala hawatalikumbuka tena, hawatalihitaji, wala hawataunda jingine. Unasikia hiyo eh? Ngoja nisome, imenibariki sana. Anasema kumbuka huu mtiririko unaendaje? Anasema huu mtiririko ni kwamba wachungaji wanaopendeza moyo wa Mungu ambao wanalisha watu kwa maarifa na ufahamu. Sawa? Anasema hawa wachungaji ambao wanalisha kondoo, ambao wanawalisha maarifa na ufahamu, kwamba watakapokuwa wamefanya hivyo itasababisha watu waongezeke, itasababisha watu wastawi. Na kwa sababu hiyo ule mstari wa 16 anasema siku hizo wakati mtakapokuwa mmeongezeka na kuwa wengi nchini, watu hawatalitaja tena sanduku langu la agano, hawatalifikiria kabisa, wala hawatalikumbuka tena, hawatalihitaji, wala hawataunda jingine. Sasa swali linakuja, kwenye hili sanduku la agano kulikuwa kuna nini? Kwenye hili sanduku la agano kulikuwa kuna nini? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati, alafu tukaenda kwenye mlango ule wa 10, tunasoma kitu hapa. Naanza mstari wa kwanza tena paka kwenye mstari wa 5. Musa anaenda kupewa zile mbao mbili za mawe kwa mara ya pili tena. Anasema wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani, ukajifanyie na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. 5. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo humo kama alivyoniamuru Bwana. Kwa hiyo anasema kwenye ile sanduku ilikuwa zimeandikwa mbao mbili. Kwa hiyo ndani ya sanduku zilikuwepo zile mbao mbili za mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa amri 10. Tukirudi kwenye mlango wa 4, alafu mstari wa 10 na ngapi? 12 pale 13. Mlango wa 4 mstari wa 12 13 anasema hivi. Anasema mstari wa 13 anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo anapozungumzia mbao mbili za mawe anazungumzia amri 10 ambazo zilikuwa zimeandikwa juu yake, na anasema hilo lilikuwa ni agano la Mungu, na hizi mbao mbili za mawe zilikuwa zimewekwa ndani ya sanduku la agano. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumepata ufahamu huo, nataka turudi kwenye Yeremia sasa. Twende kwenye Yeremia mlango wa 3 mstari ule wa 15 na wa 16 tena tusome pale, itakuwa imekaa vizuri. Yeremia 3:15 hadi 16 anasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Sasa mstari wa 16 nasoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: siku hizo wakati mtakapokuwa mmeongezeka na kuwa wengi nchini, watu hawatalitaja tena sanduku langu la agano, ambazo ndani yake kuna nini? Kuna mbao mbili za mawe ambazo amri 10 zilikuwa zimeandikwa. Anasema hawatalifikiria kabisa, wala hawatalikumbuka tena, hawatalihitaji, wala hawataunda jingine. Na ndio maana rafiki, kama unafahamu sanduku la agano la Bwana hamna sehemu uone watu likiwa limechongwa lingine, hamna. Sasa kuna watu wakawa wanavumisha wanasema, unajua liko Ethiopia. No, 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 halipo.
Israeli walipokwenda uhamishoni Babeli, ndo hili sanduku lilipotea, na lilivyopotea wakati huo halijawahi kupatikana tena, halijawahi kurudi tena. Na Mungu anasema halitakaa litengenezwe jingine, wala halitakaa watu walitumie. Kwa hiyo kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Agano la kale limepita na sasa hivi tunatumia agano jipya. Agano la kale limepita na sasa hivi tunatumia agano jipya. Na ndio maana anasema basi nataka wachungaji wa namna hiyo. Kwa hiyo tuende kwenye Waebrania nikuonyeshe kitu. Waebrania mlango wa 8. Waebrania mlango wa 8. Kwenye Waebrania mlango wa 8 anazungumza kitu kizuri hapa. Niende mstari ule wa mwisho ule wa 13. Anasema hivi: kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Ngoja tusome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Anasema kwa kusema juu ya agano jipya Mungu alichakaza lile la kwanza, na chochote kinachochakaa na kuwa kikuukuu kitatoweka karibuni. Ukienda kwenye TKU anasema nini? Tafsiri kusoma kwa Rais TKU. TKU anasema hivi, anasema Mungu aliliita hili ni agano jipya, hivyo amelifanya agano la kwanza kuwa la zamani, na chochote kilicho cha zamani na kisichokuwa na matumizi kiko tayari kutoweka. Kwa hiyo sisi Wakristo leo hii tunafuata agano jipya. Kwa hiyo sasa nimalizie hivi. Watu tulioitwa kwa jina lake tumeokolewa, alituokoa ili tuitwe kwa jina lake, tubebe mfano na sura ya Kristo. Na kwa sababu hiyo anasema sisi ni kanisa lake, sisi ni watu wake, ametununua kwa damu ya thamani, na anatupatia waangalizi ambao watatulisha kwa maarifa na ufahamu. Hawa waangalizi wanaotulisha kwa maarifa na ufahamu ni wale wanaopendeza moyo wa Mungu, ambao nini? Wanaachana na agano la kale, wanasimamisha agano jipya. Twende tukaangalia tena kwenye mlango wa 10 wa Waebrania. Waebrania ni kuonyesha kitu, tuko kwa mlango wa 8, sasa tuende mlango wa 10. Kwa ajili ya kuokoa muda, niruhusu nisome kuanzia mstari wa 8. Ni unabii ulikuwa unazungumzia kuhusu ujio wa Yesu Kristo, na kwa maana tutasoma mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Anasema hapo juu asemapo dhabihu, nasoma Waebrania 10:8. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati, ambalo ni agano la kale. Anasema ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Alafu anakuelezea mapenzi yake nini? Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba basi wachungaji wanaoupendeza moyo wa Mungu ni wale wanaowalisha watu maarifa na ufahamu kuhusiana na agano jipya na wala sio agano la kale. Ni wale wanaowafundisha watu na kuwawezesha kuenenda katika maisha ya agano jipya na wala sio maisha ya agano la kale. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa kumbuka, sizungumzie mpangilio wa vitabu katika maana ya agano la kale na agano jipya. Tumetoka kusoma kitabu cha Yeremia hapa. Tumetoka kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapa. No, tunapozungumzia ni maagano. Kuna agano moja ambalo alipewa Musa pale Mlima Sinai, na kuna ambalo ni agano la kale, na kuna agano jipya ambalo tulilipata kupitia kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo pale Golgotha. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaishi kwa kufuata agano jipya. Kwa hiyo sasa ni muhimu wewe unayenisikiliza pia ukapima mwangalizi aliyoko juu yako anakulisha maarifa na ufahamu wa namna gani. Je, anakulisha maarifa na ufahamu unaokubaliana na agano jipya, ama anakulisha maarifa na ufahamu unaokubaliana na agano la kale? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ni muhimu sana ukapima kwamba huyo mwangalizi aliyoko juu yako ambaye anakulisha nini? Anakulisha maarifa na ufahamu yanayokubaliana na agano jipya, ama anakulisha maarifa na ufahamu yanayokubaliana na agano la kale? Manake mapenzi ya Mungu ni kuondoa agano la kale na kusimamisha agano jipya. Kwa nini? Kwa sababu agano la kale limekuwa kuukuu, limechakaa, limezeeka, limeondoka, na agano jipya limekuja, na ndilo ambalo tunatakiwa kuongozwa nalo, tunatakiwa kuishi kwa kulifuata hilo. Kwa wewe ndio unaweza kupima. Lakini pia inawezekana wewe ni mtumishi unanisikiliza, nikuulize swali, wewe unalisha watu wako nini? Maarifa na ufahamu hupi ambao unawapa watu wako? Unawapa watu maarifa na ufahamu unaolingana na kuendana na agano jipya, ama Unawapa watu, unawalisha watu maarifa na ufahamu ambao yanaendana na Agano la Kale, agano ambalo Mungu amesema hamtalikumbuka, hamtaliwaza, hamtalizungumza, hamtalitengeneza. Wewe unasimamisha nini? Agano la Kale ama Agano Jipya? Watu wako umewajengea msingi wao katika nini? Katika Agano la Kale ama Agano Jipya? Je, wewe ni mchungaji unaopendeza moyo wa Mungu ama wewe ni mchungaji unaochukiza moyo wa Mungu? Je, wewe ni mtume, nabii ama mwinjilisti, ama mwalimu unaopendeza moyo wa Mungu ama wewe unauchukiza moyo wa Mungu? Kuupendeza moyo wa Mungu nini? Walishe maarifa na ufahamu wa Agano Jipya. Kuuchukiza moyo wa Mungu ni kuwalisha maarifa na ufahamu sawa na Agano la Kale. Wewe mwenyewe unaweza kupima. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.